Mtazamaji wa TBC1, hapa sasa tu katika banda la wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Tumefika hapa kuona ni yapi hasa wametuletea katika maonyesho haya ya Nane Nane yanayofanyika kitaifa hapa mkoani Dodoma katika viwanja vya Nzuguni. Kiongozi, habari kwako?
Nzuri. Mimi naitwa Gabriel Girangai, ni afisa usajili kutoka wakala wa usajili wa biashara na leseni maarufu kama BRELA. Tupo katika viwanja hivi vya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu katika kazi mbalimbali zinazotolewa na BRELA. Tumekuwa hapa kuanzia tarehe 1 na leo ni tarehe 8, bado tunaendelea kutoa huduma. Ni huduma nzuri kwa sababu sisi kama BRELA tunatoa huduma ya usajili wa makampuni, usajili wa majina ya biashara, usajili wa alama za biashara na huduma na utoaji wa hataza. Lakini vile vile tunatoa leseni ya viwanda na leseni ya biashara kundi A, na vile vile kusajili viwanda vidogo. Na katika vibanda hivi, katika banda letu hili tumetoa huduma nzuri sana, na tunatoa rai kwa Watanzania na wafanyabiashara kwa ujumla waje kwenye banda hili la BRELA kwa sababu ni muda mwafaka wao kupata elimu ya namna ambayo unaweza kusajili kampuni au jina la biashara kupitia kwenye mfumo wa kompyuta au online system. Ni huduma ambayo inatolewa siku hizi, hamna makaratasi, ni kwenye mtandao tu. Kwa hiyo, kwa sababu wakati mwingine huduma hizi za kwenye mtandao unaweza kupata changamoto ya namna ya kuingiza data zako kwenye mfumo. Sasa kwa wafanyabiashara ambao wamepata changamoto au hata wale ambao wana nia ya kuanzisha kampuni au jina la biashara, waje kwenye vibanda hivi vya Nane Nane, watatukuta sisi watu wa BRELA tunatoa elimu. Wako vijana wataalam kabisa wenye damu ya moto, tunatoa huduma muda wote, na ukija unapata leseni yako au kusajili wa jina la kampuni siku hiyo hiyo.
Umezungumzia neno hataza, ni neno geni kidogo. Unamaanisha nini kusema hataza?
Hataza ni uvumbuzi wa kiteknolojia, uvumbuzi wa kisayansi ambayo kazi yake ni kutatua tatizo lililoko kwenye jamii. Mfano, unajua tunaona kwamba kuna watu wengi ambao hawaoni. Ukivumbua chombo ambacho kinaweza kuwekwa kwenye jicho likaweza kuona, hiyo ni hataza na tutakulindia kwa miaka 20. Kazi yetu BRELA tunalinda ili uweze kutumia ule uvumbuzi wako kwa faida. Utatumia kwa miaka 20, utakuwa umerudisha hela zako za utafiti, kwa sababu unatafiti kwa kutumia pesa, unatumia muda. Kwa hiyo unapovumbua kitu ambacho ni kipya kizuri cha kisayansi kinachotatua tatizo katika jamii, tunakulindia kwa muda wa miaka 20.
Haya ni maonyesho ya wakulima Nane Nane. Mkulima anaweza akafika vipi BRELA akanufaika vipi na huduma zenu? Mkulima anaweza akafanya usajili?
Wakulima ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Mkulima anaweza kuwa na shamba kubwa kabisa au hata ndogo, lakini anatumia kwa manufaa, anazalisha mazao ya kutosha anayofanyia biashara. Kwa hiyo anapokuja hapa BRELA, sisi tutamshauri, tutamsikiliza na ataeleza jinsi ambavyo yeye anafanya biashara. Inawezekana baada ya kulima anaamua kusagisha na kutengeneza unga. Pale kuna brands anatakiwa kuzisajili zile alama za biashara. Anapopata mashudu na vitu vingine, vyakula vya mifugo, vyakula vya kuku ni biashara. Kwa hiyo sisi tutamshauri namna ya kuweza kusajili na kulinda biashara yake, kwa sababu kwenye mifuko ya unga kuna alama ya biashara, kwenye mifuko ya kuuza vyakula vya mifugo na vitu vingine vinavyotokana na mazao kuna alama. Sisi tutamsaidia kusajili alama za biashara. Vile vile tutamsaidia kusajili kampuni na majina ya biashara.
Ni zipi faida za kusajili tukifikia kikomo? Ni vipi faida za mfanyabiashara kufanya usajili wa biashara yake?
Unaposajili unarasimisha, unakuwa mfanyabiashara rasmi. Yaani unapata ulinzi wa kisheria. Vile vile unapata ulinzi wa zile product au bidhaa zako. Alafu vile vile unaweza kupata mbia kutoka nje ya nchi. Kuna wabia wengi wanakuja kutoka nje ya nchi, wanataka biashara ambayo tayari imeshaanzishwa. Yeye atatamani kuingia kwako. Sasa kama una biashara kubwa alafu hujarasmisha, Mfanyabiashara kutoka nje au mwekezaji yoyote hawezi kuja kujiunga na wewe kwa sababu wewe ni mtu binafsi, lakini kama umesajili anaweza kuja akajiunga na wewe na akaongeza mtaji. Lakini vile vile unaweza kupata mikopo kutoka benki mbalimbali na kupata tenda za serikali. Bila kurasmisha inakuwa ni vigumu.